Hii ni Ayo TV na MillardAyo.com, na leo ni ripoti kutokea maeneo ya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam huku Temeke, na tupo katika mtaa maarufu wa Mwembe Mnofu. Hapa tumefika baada ya kisa cha mwanamke wa Kitanzania ambaye inasemekana kwamba katika mwili wake yametokea maneno ya Kiarabu. Ni maneno gani hayo? Ayo TV na Millardayo.com tukafunga safari hadi Temeke katika mtaa huu wa Mwembe Mnofu kwa ajili ya kuzungumza na kupata ukina juu ya kisa hiki cha mwanamke wa Kitanzania ambaye mwili wake umetokea maneno ya Kiarabu, tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa ni tarehe 30 ya mwaka huu. Tunabisha hodi ndani ya nyumba hii kwa ajili ya kuzungumza na huyo mwanamke, na je, maneno hayo bado yapo? Kiimani ikoje? Na hata yeye pengine kipi kimemtokea baada ya maneno hayo kujitokeza katika mwili wake? Ungana nami. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mzima?
Mimi namshukuru Allah Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Naam.
Jina langu mimi naitwa Nduwa Ibrahim Mayamba. Mimi ni mkazi wa Temeke hapa, naishi Mwembe Mnofu, na nimepatwa na jambo ambalo nafaa kushare na Waislamu wenzangu na hata wasio Waislamu na dini nyingine, kwa sababu kilichonitokea kinaweza mtokea yeyote na dini yake kinaweza mtokea kutokana na uaminifu wake wa kuomba ama kwa jinsi anavyomuomba Mwenyezi Mungu.
Okay.
Basi tukio langu linaanza, ilikuwa siku ya tarehe 30 mwezi wa 4, ilikuwa siku ya Ijumaa siku. Mimi sana huwa na swali swala za usiku ndiye nimezoea, ama ndiye raha yangu sana kumtukuza Allah. Wanapokuwa wamelala watu, mi sana huongea na Mwenyezi Mungu mengi tu, huwa na share na yeye ambapo kumetulia, nataka huwa kumetulia. Swala za kawaida nazipata, lakini huwa saa 8 ya usiku ile nikikosa nakuwa sisikii vizuri. Basi siku ile ambayo ilikuwa tarehe 30, ilikuwa saa 8 na dakika 17 ambapo niliamka kawaida yangu, nikaingia bafuni, nikakoga, nikachukua udhu. Nilipochukua udhu nikarudi nikavaa nguo zangu za kuswali. Wakati navaa nguo zangu zile huwa navaa soksi fupi. Nimeshavaa nguo napandisha soksi. Pale wakati napandisha soksi kwenye mguu wangu wa kushoto, pembeni ya mguu hapa kwenye pajani, chini ya pajani, baada ya paja, nikaona kitu cheusi. Kwa sababu natumia mwangaza wa bedroom ambao ni mdogo wakati naswali, huwa nazima mwangaza mkubwa wa sitting room hapa. Kwa hiyo nilipoona kuna kitu cheusi kimejiandika hapa chini ya mguu baada ya paja tu, nikaona kama kitu cheusi. Nikawasha taa kubwa. Nilipowasha taa kubwa lile, nikaona neno la Kiarabu ndani ya mguu wangu, damu imejichora, ambapo limejiandika Allah. Basi kwa sababu najua na dini naijua kidogo, nikaona lile neno hili ni Allah. Nikaenda nikamwamsha mume wangu, nikamwambia mume wangu, hebu amka. Akaamka. Akiwa kutoka katika usingizi, akaangalia, nikamwambia hebu angalia mguu wangu hapa unaona nini? Akaniambia ili neno la Kiarabu. Nikamwambia hebu tazama kwa makini. Akalisoma lile neno kama vile nilivyolisoma mimi. Akalisoma Allah. Akaniambia hii ni Allah. Limetoka wapi? Nikamwambia hapa wakati wa kuswali ndipo nilipoliona hili jina. Basi pale tukawa kwanza tukashtuka kidogo. Lakini kwa kuwa kuna matokeo mengine yameshakuwa yamenitokea madogo madogo, lile limekuwa kubwa zaidi.
Haya madogo ambayo yametokea tokea ni yapi?
Haya madogo ambayo yametokea tokea huwa kama sijaamka saa 8 ya usiku kuswali, naweza sikia kama namwagiwa maji ya baridi. Naweza kuwa nimelala nikamwagiwa maji ya baridi, nasikia maji ya baridi kama ya freezer iliyotoka kwenye friji. Nikikurupuka inakuwa ni saa 8. Ama saa nyingine nasikia mvua inanyesha nje kubwa, nikikurupuka inakuwa ni saa 8. Yaani ni kawaida yangu nisipo swali lazima kitokee chochote. Saa nyingine naweza sikia kama nje kama mlango unasukumwa. Kija kukurupuka lazima itakuwa ni ile saa 8 muda wa kuswali. Yaani huwa naona matukio matukio. Alafu apart of hiyo imeshanitokea tukio kwamba tupo kwenye basi na safiri naenda Arusha. Kwa hiyo lile basi, nikiwa ndani ya basi, tulifika eneo ambalo lilikuwa kama mteremko mkali sana. Kwa yule mteremko mkali sana, dereva akawa anasema gari limemshinda nguvu. Watu wakawa wanapiga kelele. Kwa hiyo mimi sikupiga kelele. Umeona, wakati lile gari linateremka sana, linakimbia kwa mwendo ambao sio kawaida, niliita jina la Allah. Nikamwambia, Allah mwingi wa rehema, mimi mja wako niko katika gari hili, ebu tufanyie jambo katika dereva kashasema kashindwa kulimili gari. Basi. Kwa hiyo lile gari lilishika breki pale pale. Liliposhika breki pale pale, dereva yeye, msemo wa dereva anasema yeye breki zilikata. Kwa hiyo dereva aliposhika breki, dereva alikuwa ashapagawa. Baada ya kusimama watu wakamuuliza, mbona dereva ulishika breki na ulisema haishiki? Akasema mimi nilikuwa tayari nimeshapagawa na kwa kweli sielewi ni nini kimefanyika hapa, breki imeshika peke yake. Kwa kuwa mimi nilikuwa na imani na dini yangu na kuomba kwangu, nilikuwa nimeshia imani tayari Mwenyezi Mungu kanifanyia jambo. Umeona? Na hapo nimekuwa na visa tofauti zaidi ya hapo. Vingi ambavyo vimenitokea.
Sawa, tukiendelea na kisa sasa hiki cha kutokewa na jina ama neno la Kiarabu, pengine watu wanatamani waweke sawa. Ilitokeaje? Kwa maana ilitokea damu ama ulitokea tu weusi ndio ukaliona jina?
Lile jina limetokea jina kabisa ambalo lilipotokea lile jina limejichora kabisa, limejiandika Allah kwa damu ndani. Kwa hiyo vile nilivyoliona lile vile nikaona ni tukio ambalo sio la kawaida. Asubuhi tulipoamka nilienda msikitini. Nikatafuta mashehe, nikashare nao. Akashare nao mume wangu, kwa mashehe akaenda kuonyesha. Kabla tulichukua video yake na picha, akaenda akaonyesha, akamwambia jamani, hili neno mnalijua? Ni kwa mtu akiangalia hivi anasoma Allah, mtu akiangalia hivi anasoma Allah. Na some of my friends wako nje pia nimewatumia, nikamwambia jamani, nisaidieni hili neno, kila anayelisoma Allah, je, lina maana gani katika mwili wangu? Unaona? Kwa hiyo na mashehe ambao kwanza wamekosa mpaka sasa hivi tumekosa mwafaka lile neno, hawajatoa kabisa vidhibitisho. Ni ndani ya mwezi, wanavyosema ni ndani ya mwezi mtukufu na ni jambo la kheri, ila halijatolewa mwafaka kwa nini liko katika mguu, na ni kwa nini limenitokea mpaka sasa hivi hatujapata mwafaka ule kusema ni jambo hili. Lakini wengi wa mashehe pale walichonieleza kwamba niendelee na kuswali sana na niendelee na dua sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna jambo analo lililopo ndani yangu. Umeona? Na kwa zaidi ya hapo ni kusema kwamba ninachotaka sasa hivi ni kuijua dini zaidi, yani naijua dini kawaida. Ningepata zaidi na mwalimu wa kunielimisha na kunifundisha zaidi dini, nimjue Allah, na nimejitolea katika kazi yake, na nijitolee kufundisha wengine na mimi nifundishwe pia, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna kazi anataka nimtendee, lakini bado sijaifikia ile kazi.
Sawa. Hiyo ni Aprili 30, kwa maana mwezi wa 4 hiyo.
Mwezi wa 4.
Pengine tangu ilipotokea hilo tukio ama hicho kitu, kuna mabadiliko yote ambayo labda ushakutana nayo katika mwili wako, lakini hata kimaisha tangu hiyo tarehe?
Katika kutoka siku ile tarehe 30 mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kimenitokea kingine, ni kile kile, na sijaona utofauti wa maisha. Maisha yako vile vile, yanaenda vile vile.
Ila nimekuwa yani matukio ambayo huwa yananipata ni matukio ambayo nikijumlisha na hili Mwenyezi Mungu anataka nimfanyie kazi yake, kwa sababu ilikuwa nafikiri kama mwaka jana kitu kama mpaka sasa hivi kama mwaka mmoja, hapa hapa ndani ya nyumba yangu hii nilikuwa nimeamka kuswali saa 8 usiku kama kawaida yangu, na mtoto mdogo wa miaka 3.5. Babake alikuwa amesafiri, tulikuwa mimi na yeye. Kwa hiyo babake alipokuwa amesafiri, nikawa kidogo na ugumu wa kifedha. Babake kule alikuwa ameenda kuangalia kazi, ikawa bado hajafanikiwa kazi kule ameenda. Kwa hiyo niko na mtoto hapa nyumbani. Kwa hiyo nikawa na ugumu wa kifedha, nikaamka saa 8 usiku, nikapiga magoti, nikamwelezea Allah matatizo yale ambayo yapo katika nyumba hii, kwa kuwa anayajua, na nikajaribu tena kumwombea Mwenyezi Mungu, haya unajua na umeyapanga, ila Allah mwingi wa rehema, mimi mja wako naomba, sijui watoto watakula nini, sababu nao wawili wakubwa na huyu mdogo. Tunapoamka siku hii inayofuata, sijui watoto wangu watakula nini, lakini wewe mwingi wa rehema, kufikia asubuhi chochote unaweza fanya, sijajua ni kipi. Basi nilipomaliza kuswali dua zangu, swala zangu, nikarudi kulala. Kurudi kulala na panda kitandani, pembeni ya mtoto wangu kulikuwa mwangaza ule unaotumia sitting room ndio ambao natumia bedroom, ukawa sio mwangaza wa kutosha. Nikaona kuna kitu pembeni ya mtoto. Kitu nikajiuliza kitu gani hichi? Ila nikawasha taa, nikaangalia ni nini kiko hapa, sababu nimemlaza mtoto, nimelala naye, hakukuwa na kitu chochote. Nilipata shilingi 20,000. Ilikuwa shilingi 5,000 5 4 pembeni ya kichwa cha mtoto. Lile jambo likanishtua kidogo, nikashtuka. Lakini kwa kuwa tayari nimemwomba Mwenyezi Mungu, nikajua tayari hapa Mwenyezi Mungu kanipa moja kwa moja direct na shilingi 20,000. Basi ile pesa nikaichukua.
Na wewe uliomba kiasi gani katika maombi yako?
Katika maombi yangu sikumuomba Mwenyezi Mungu hela yoyote. Nilimwambia Mwenyezi Mungu kwa wakati mgumu huu, sijui watoto kesho watakula nini, na sijui watoto kesho asubuhi wataendaje shule, hata nauli sielewi asubuhi itakuwaje, ila wewe mwenyewe ndio unayejua asubuhi tukiamka itakuwaje. Siku hii umeipanga, Allah anakuachia mikononi mwako. Basi kwa hiyo sikumtajia Mwenyezi Mungu kiwango, na huwa nikimwomba pia usimjaribu. Na pia mara nyingi sana Allah anajua, na huwa namuomba sana. Sijawahi muomba Mwenyezi Mungu naomba pesa nyingi, huwa namuomba nikiwa na matatizo. Allah, na tatizo hili nadaiwa nyumba, Allah na tatizo hili nisaidie. Kweli linatatuka. Na wanangu wanajua, huwa wanajua tukikazika wananiambia mama ongea na Mwenyezi Mungu basi. Ni kweli nikiomba Mwenyezi Mungu huwa ananifanyia maajabu, kwa sababu kuna siku kwa hichi kisanga cha 20,000 hata mwanangu alipokiona kushtuka, kwa sababu kuna siku tulikuwa pia mambo yalikuwa magumu, nikaomba. Baada tulikuwa na kuna shehe alikuwa amekuja nyumbani kutusalimia. Huku tunaomba hiyo hiyo siku tumeomba, nimemuomba Mwenyezi Mungu asubuhi. Shehe amekuja, tunaomba, tunapiga dua. Kidogo ikaingia kwenye simu yangu, ikaingia hela. Nikachukua ile simu nikampa mwanangu. Mwanangu akashtuka sana, mama umetoka kuomba muda huu na unajibiwa hapa hapa. Kwa hiyo likawa kwa nyumba yangu inakuwa sio jambo la kushtua kama tukiona visanga kama hivi vidogo vidogo, na hata vikubwa kama hichi nilichoona, kwa sababu hichi ni kikubwa sana.
Na kwenye hiyo pesa ambayo umetumia kwenye simu haikuonyesha kwamba imetoka kwa nani ama?
Ile pesa ilikuwa imetoka kwa mtu ambaye nilikuwa namdai deni la karibu miezi 6 iliyoisha. Kila napomuuliza lile deni, kwa sababu kuna kazi tulifanya, alikuwa suppose anilipe deni langu, pesa yangu. Ikawa kila nikimwambia alilipwa yeye, ile kazi alilipwa, akawa ametumia ile hela. Lakini kila nikimuuliza ananipanga. Kila nikimuuliza ananipanga, usijali nitakupa. Lakini ile siku ambayo hiyo siku kumekuwa na ukwazo fulani, Nikaomba Mwenyezi Mungu, tuna ukwazo fulani ndani ya nyumba. Ile siku ndio yule alituma bila kuniambia na kutumia ile hela. Kwa kweli ilikuwa hela nyingi, haikuwa hela kidogo, ilikuwa milioni 1. Ehe. Kwa hiyo ilipoingia hata nakumbuka shehe wangu, nikamwambia shehe wangu na shehe nakutumia swadaka kidogo. Shehe pia nilipomtumia alishangaa na alibariki ile hela, akaniambia imetoka wapi, uliniambia una hela. Nikamwambia wakati tunapiga dua pale, iliingia pale pale wakati tunapiga dua, simu ikalia tete message. Nilipochukua message kuangalia nikaona hela, nikampa mwanangu akaangalia. Kwa kuwa tumeshazoea kidogo tuseme, kwa sababu tunamwamini Allah. Na tukirudi katika tukio hili la 20,000 nilipata katika kwa mtoto ili, nilimpigia simu shehe. Nikamweleza asubuhi. Wakati niliona usiku, sikuambia hata watoto. Asubuhi nikampigia shehe simu, nikamwambia shehe, nimepatwa na kitu fulani, naomba unisaidie nifanyeje. Shehe akaniambia kama umepatwa na jambo kama hilo, chukua shilingi 5,000 peleka msikitini. Chukua shilingi 5,000 fanya matumizi hapo nyumbani. Hii 10,000 eka ama nunua mchele nini nini, lakini watoto wapate chakula, lakini toa swadaka katika hiyo hela. Kweli nilifanya yale yale, nikatoa 5,000 msikitini, hii nyingine nikatumia watoto chakula. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamekuwa yakinitokea. Alafu ambapo kuna muda, kuna jambo ambalo lilinitokea, hata lile lilinishtua pia. Lilinishtua ambapo lilikuwa pia sio jambo la kulifumbia macho, lakini nililinyamazia, nikasema basi Allah atakuja kunionyesha baadaye labda njia nyingine. Nilikuwa naishi Nairobi,
Kwa maana Kenya.
Kenya. Nilikuwa naishi Nairobi, nilikuwa miaka iliyopita nyuma. Miaka mingi nyuma kidogo. Usiku nilikuwa pale, nakumbuka sikuwa sana kuamka kupiga dua usiku. Nilipatwa na jambo ambalo pia lilinishangaza. Kuna jirani yangu alikuwa mjamzito. Kwa hiyo yule jirani yangu alipokuwa mjamzito, usiku mimi nikawa nimelala, nikaota nimepita ile nyumba yule jirani, nimetoka nje naenda chooni. Choo tulikuwa tunatumia cha nje. Napita ile nyumba kwa jirani yangu pale, naenda chooni. Kidogo ulitokea mwangaza mkubwa katika ile ndoto. Ulitokea mwangaza mkubwa sana. Akatokea ule mwangaza, akatokea mtu kama sitosema malaika sababu simjui malaika. Alitokea mwanaume, sauti ya kiume, lakini yule mtu akawa mwangaza wake kama jua kali, lakini sauti ni ya kiume, anang'aa sana. Kwa ule mwangaza ukawa unanichoma macho. Akaniita jina langu, akaniita Nduwa, unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda chooni. Akaniambia basi nimekuja kukuchukua niondoke na wewe. Nikamuuliza unichukue, unataka kunichukua tunaenda wapi? Akaniambia wewe usijali tunapoenda, lakini nimekuja kukuchukua. Nikamwambia hapana, mtoto wangu yupo ndani. Mtoto wangu huyu wa pili alikuwa bado mdogo mdogo. Nikamwambia mtoto wangu yupo ndani, nimemwacha na baba yake. Sasa ukinichukua huku kule sitorudi. Akaniambia kule utorudi, tunaondoka na wewe kabisa. Kuna mahali nataka tuondoke na wewe. Nikamwambia sitoweza. Ngoja nikamchukue mtoto wangu na mume wangu alafu unichukue. Akasema hapana, nilikuwa nakuhitaji wewe, simhitaji mume wako wala mtoto wako. Basi mimi akaniambia kwa hiyo hutaki kwenda? Nikamwambia mimi siendi. Hutaki? Aliniuliza mara tatu. Nikamwambia mimi siendi. Haya, unaenda wapi? Nikamwambia naenda chooni. Basi nikapita nikaelekea chooni. Nilipofika pale chooni nikageuka nyuma. Nikasema yule ni nani? Hebu nigeuke kumwangalia kwa sababu ule mwangaza pia unanishtua. Nikamwona na yule dada jirani yangu huo huo usiku katika ile ndoto, nikamwona na yule dada jirani yangu ambaye nimepita mlangoni kwake nikienda chooni. Nikamwona wanaongea. Wameongea, nimesimama na waangalia, akamzungukia ule mwangaza, ukamzungukia ule dada. Ukazunguka, alafu ule mwangaza ukapotea. Sasa ule mwangaza ulipopotea nikabaki nimeshangaa, hamna mtu tena na yule dada hayupo.
Mbele nyuma hamna. Basi mimi nikarudi nyumbani. Naota sasa narudi nyumbani, yani chooni sikuingia tena.
Hiyo ni ndoto hiyo.
Hiyo ni ndoto hiyo. Narudi nyumbani, yani nikaota nimetoka pale chooni nikarudi nyumbani haraka, ambapo nyumbani kama hatua 10. Hatua 10, 12, yani choo cha nje. Basi. Alafu pale kulikuwa kama vijijini, choo vya vijijini mnajua vinakuwa nje. Basi niliporudi ndani na nimerudi namwamsha babake mwanangu nimweleze. Najipata nimekaa kitandani. Nimekaa kabisa ndiye namwamsha sasa. Lakini ilikuwa sasa ndoto hamna, ni ndoto hamna, lakini nimekaa sasa.
Yaani hapo ndoto ishaisha.
Nikamwamsha nikamwambia kuwa nimetoka uani sasa hivi. Akaniambia yeye, nikamwambia nilikuwa naota lakini nimejipata nimekaa chini. Mlango nikaangalia mlango uko wazi. Kwa hiyo hii haikuwa ndoto. Akaniambia kwani kama unaniambia umeota, mbona mlango uko wazi? Yeye ndiye akanionyesha mlango. Nikamwambia sielewi. Nimetoka nje, nilikuwa naota, kwenye ndoto hii nakuamsha nilikuwa nje. Ila najipata nimekaa lakini pia mlango uko wazi, sasa sielewi. Nikamweleza ndoto yule dada. Yule dada alikuwa mjamzito. Basi na yule dada watu tunataniana, namuuliza utazaa lini wewe? Utazaa lini wewe? Namwambia nizalie, namwambia nizalie mkwe wangu aoe huku kwangu. Basi yule dada sikumwambia ile ndoto, nikajua ni ndoto lakini sikumwambia, nikakaa nayo. Haikumaliza siku tatu. Yule dada nikaja kuambiwa amefariki.
Yes.
Ndugu zake kukawa na msiba, napata siku hiyo narudi napata msiba, nimetoka sokoni. Msiba wa nini? Yule dada alienda kujifungua hakufanikiwa. Lile jambo likanishangaza, likanisikitisha. Sikumwambia mtu kwa sababu unaweza sema ingine ikawa ni kishirikina ni nini, lakini jambo ambalo mpaka leo huwa lipo akilini kwangu na namkumbuka yule dada.
Yes, ikaonekana kama yes. Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo ni jambo mambo ambayo yamekuwa yakinitokea, naona nimeyazoea.
Sawa.
Nimeyazoea.
Na tukirudi sasa kwenye hili tukio la hivi karibuni ambalo ndio kubwa kwako. Unajua swala la imani limekuwa na changamoto. Kuna mtu anaweza akaamini, mwingine asiamini. Yaani kila mtu anakuwa na tafsiri yake. Pengine utueleze ni vipi sasa watu wanaweza kuamini hiki ambacho kimekutokea, tukio hili la hivi karibuni.
Ili jambo lililonitokea mimi, kuna wale watakaoamini na kuna wale wasioamini. Umenielewa? Na mpaka sasa hivi kuna wale watu ambao wanaamini mitume na kuna wale wasioamini. Na kuna wale wanaamini Mungu yupo na kuna wale wasioamini Mungu hayupo. Umenielewa? Matabaka tofauti, kuna wapagani, kuna Wakristo, kuna Waislamu. Itakuwa vigumu kumwaminisha mtu. Lakini kwa sababu ya mimi na imani yangu na dini yangu, naamini kwangu mimi ni jambo la heri. Alafu limenitokea mwezi wa heri. Ambalo ni jambo liko katika mwili wangu na limetokea ndani ya mwili wangu, ambao naamini ni jambo la kushirikisha wenzangu. Kwa yule atakayeamini aweze kuliamini, kwa yule asiyeliamini. Kwa sababu hata sasa hivi tunapoambiwa Yesu atarudi, hatujawahi amini kwamba atarudi, bado tunasema tu atarudi. Kwa hiyo kuna wale ambao wataamini, wale wasioamini. Ila kwa mimi ninachosii kwa watu wakubwa wadogo, changamoto katika maisha haya zaidi katika jambo hili hasa lilonitokea ni kumjua Allah Subhanahu. Sina kingine nitakachowaambia, dhumuni langu kwamba kuwafikishia, endapo siku moja hata mtu atasoma dini zaidi, atajua labda kuna kitu ama kitampata, atasema pia kilishampataga dada fulani. Kwa hiyo mimi dhumuni langu sana hasa katika dini yangu na imani yangu kwamba watu wazidi kumcha Mwenyezi Mungu, yupo na atakuwepo, na hakuna mwingine afai kuabudiwa kwa haki ila ni yeye. Hilo ndio jambo ninaloweza sema la msingi sana, kusi dini zote, uwe ni dini gani, ila katika dini yako na imani yako sana tumtukuze Mwenyezi Mungu, tumtukuze sana, yani tujaribu sana kuweka utofauti wetu, kuweka sababu ile kama imenibadilisha sana kwa sasa hivi.
Inanibadilisha sana kwenye imezidi kupanda, imezidi kupanda.
Kwa maana imani imezidi kupanda.
Yani ninachoambiwa hata kwa wale waliona wanaambia jaribu, jaribu kuzidisha, sio kupunguza, kuzidisha. Allah ana sababu ya kutaka mimi niwe mwema zaidi ya pale. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoomba zaidi kwa ndugu zangu wote, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu, yani dunia nzima, kwa dunia nzima, kwa sababu wote tunamcha Mwenyezi Mungu. Wote, yani nadhani wasiomcha Mwenyezi Mungu wachache sana. Wengi wao tunaamini, iwe dini zote, zote tunamsujudia Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hiyo mimi ninachoendelea kusii na nitachoendelea kusii, nitaendelea kusii hili kwa sababu hili ndilo jambo ambalo mimi sasa hivi linanipa faraja kwamba katika among those people Mwenyezi Mungu amewachagua, mimi naweza sema nimechaguliwa. Umenielewa? Wanaposema favorite daughter of God, I am the one. Naweza sema mimi ni favorite God, mtoto wa Mungu favorite, kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza najivunia kwa sababu nimechaguliwa, na kuchaguliwa kule inatakikana na mimi wenzangu pia wachaguliwe, niwe na wenzangu wengi tu ambao tutaweza kumtendea Mwenyezi Mungu. Na kwa sasa hivi mimi hapa tatizo langu kubwa ni kuijua dini. Siwezi sema kwamba naijua dini sana, naijua dini kidogo, kwamba kwenda madrasa sio kwamba umejua dini. Ningeomba kama kuna mtu ambaye atatokea kunifunza dini, anifunze kweli kweli. Niko tayari kufanya kazi ya Mungu kwa muda wote, kwa vile lolote, kwa sababu haya yananionyesha kwamba nimtendee Allah yaliyo mema. Kuna siku moja tulikuwa tumeenda polisi kumtoa rafiki yangu mimi kwamba alikuwa ameshikwa. Tulipokuwa pale polisi, yule rafiki yangu nilipiga dua pale kwamba kiasi cha pesa alikuwa anahitajika kikubwa, na wale tulikuwa pale tusingeweza kukidhi kile kiwango kwa sababu kesi yake ilikuwa kubwa. Nilimtanguliza Allah Subhanahu. Pofika pale nilimtanguliza kimya kimya Mwenyezi Mungu, kaambia Allah tufanyie wepesi. Mimi mja wako nishafika hapa, naomba Mwenyezi Mungu usiniaibishe mbele ya umati huu ambao hela imeshakwama, na tunaambiwa akilala Jumatatu anapelekwa mahakamani, na mahakamani ile kesi itakuwa zaidi ni kubwa. Kwa hiyo mimi nilipopiga ile dua, kwa kweli jambo nililoona pale bado la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka wa leo. Na mpaka sasa hivi yule rafiki yangu ananiuliza ilikuwa kuaje, kwa sababu hata yeye mwenyewe mpaka hakuamini alivyotoka. Hatukutumia hela na alitoka. Na kweli yale makosa ambayo alishikwa, walikuwa wameshikwa kazini, na lile kosa alikuwa hakulifanya. Ndio maana Mwenyezi Mungu alisimamia kwamba wakati pale kwa wale watoto walipotolewa, wakati tumeulizwa mmekuja kumtoa nani, tukasema fulani bin fulani, tukatolewa watatu wote. Hawa ndio wenye makosa haya. Alitokea mkubwa, alikuwa RPCS, mkubwa wa polisi. Wakasema ndugu zake huyu yuko wapi? Tukasema ni sisi. Akaniambia tungependa mtu mmoja tuingie ndani naye tuongee kuhusu kesi yake, ambayo nani wanamwekea dhamana? Akamwambia mimi namwekea dhamana. Kwa hiyo tuliingia naye ndani pale tukaongea mambo ya dhamana. Kwa kweli na wakati niko pale napiga dua bado. Alisikiliza ile kesi, ikaonekana yule alikuwa hayupo katika wale watatu, ile kesi ilikuwa imhusu. Akaambia kesi huyu haikuwa yake huyu, japokuwa ameshikwa na wenzake. Umeona? Kwa hiyo pale tukaandika dhamana, dhamana ambayo tulitoka bila kutoa pesa, na dhamana ambayo tulitoka aliachiwa, kesi ikawa imeisha. Kwa yule rafiki yangu pia alishangaa, sababu ilikuwa kesi ambayo alijua kabisa hii kesi itanifunga, na kitu ambacho alikuwa hakukifanya. Kwa hiyo mimi pale niliamini kwamba bado ni Mwenyezi Mungu amejibu dua zangu zile na maombi yangu yale. Rafiki yangu akaweza kutoka.
Sawa.
Kwa hiyo hadi tunavyozungumza muda huu, yale maneno ya Kiarabu bado yapo ama yameshafutika?
Yale maneno ya Kiarabu yapo na mbali, yapo na mbali, yanaendelea kupotea, kufifia mpaka muda huu.
Sawa. Umegusia pia swala la kupata elimu, kwa maana akitokea mtu akaweza kusaidia kwa ajili ya kupata elimu zaidi kuhusu dini. Pengine kwa sasa hivi ibada zako unaziendesha ama dua zako ambazo unaziomba, elimu uliipata wapi na unatumia mbinu gani pengine?
Elimu nilipata, nimesomea Arusha. Nimesomea Arusha shule ya msingi. Kwa hiyo na sekondari nimesomea nje. Kwa hiyo elimu nimepata madrasa tu. Elimu ni ya madrasa ambayo ni ya juzuu. Ya juzuu.
Ambapo umemaliza labda juzuu 30.
Sijafika juzuu 30. Sijafika juzuu 30. Kwa hiyo kuna yani dua ambazo siziwezi sana kusema kwamba najua dua sana ama naijua dini sana. Kwa hiyo malilio yangu ni kwamba dini sijaijua vile ninavyotaka mimi kuijua zaidi.
Sawa.
Hata msahafu kuna dua ambazo kwa msahafu chache ninazozijua, sio zote.
Sawa. Unajua swala lako ni swala la kiimani ambapo pengine linagusa kila sehemu, kila sekta. Kuna mamlaka, kwa mfano nchini Tanzania kuna baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, pengine nao ulishawapa taarifa kwa hiki ambacho kimekutokea?
Kwa kweli kwa BAKWATA na vyovyote vyote vyuo sijawagusia ili swala kwa sababu sijawafikia bado. Na kutoka limetokea mpaka sasa hivi hata halijamaliza muda nafikiria. Nafikiria kama ni wiki mbili. Sijawafikia bado kuwapa, kwa hiyo ningepata mashehe zaidi. Na zaidi pia ningependa wanieleze lile swala, kwa nini kwa mwili wangu mimi? Afu jina la Allah ni jina kubwa sana. Katika majina 99 jina lake la kwanza. Kwa hiyo unaweza kuwa na nini ambacho kipo ndani yangu bado sijakijua ama kinatakikana mimi nikifanye.